Wamefanya kazi mzuri mpaka wakaweza kushika mhusika mkuu. Hello guys, welcome back to our channel. I'm the Ivano TV and we have
TNC Kenya, karibuni sana.
So guys, today we wanna talk about the trending story of
Victor Kanyari's sister, Starlet Wahu.
Yeah, and guys, without further ado, let's jump to the point. So guys, I'm very sure mumeona vile Starlet Wahu ametrendisha kila mahali mpaka watu wanajiuliza ni kwa nini hayo yote yenye yametendeka. So kuna this story inasemekana ya kwamba ameuliwa katika
Airbnb pale South C. Yeah guys, it's a really really sad story cause yani ile kifo huu msichana ameuliwa, yani ameuliwa kifo ingine mbaya sana. Kama mmepatana na hizo video zimejaa, yani nyumba imejaa damu kila mahali. So for sure it's a very very sad story kuona like Airbnb most of the time sasa tunasikia hizi vitu zina happen kwa Airbnb and huyu Starlet Wahu aliingia pale kwa hizo Airbnb wakiwa na mwanaume, na huyu mwanaume venye waliingia pale walienda wakahave mambo zao kama kupimana HIV and kulikuwa na condom pale, so that means maybe walikuwa pale kwa biashara, you never know. Hatujui kitu yenye ilikuwa imewapeleka pale, or what do you think?
According to my own opinion, because it has been said according to the investigation done by the DCI, wamesema ya kwamba pale kulikuwa na kisu pale kando ya Starlet Wahu kwa ile Airbnb apartment room yenye alipatikana kama amekufa, kulikuanga na kisu, kulikuanga na used condoms, kulikuanga na HIV kit na kulikuanga na masimu kadhaa hapo. Guys, if you are wise enough, you can all tell what was happening in that Airbnb apartment. Hiyo kitu hiyo iko South B, na hiyo ilikuwa room Y32. Na by the way, DCI wamefanya kazi mzuri mpaka wakaweza kushika mhusika mkuu mwenye alimuua ambaye ni John Matara.
Anaitwa John Matala. Pia yeye alikuwa na amedungwa kisu, you never know ama alidungwa ama alijidunga, but alipatikana akiwa pale hosi, so hakuna mtu mwenye anajulikana. Namba yake ndio ilitrackiwa na ikapeleka DCI mpaka Mbagathi Hospital na wakampata pale, yeah, akiwa amedungwa hiyo kisu, ako na hiyo kisu yani kwa mguu.
Kwa hivyo Starlet hakukufia kwa Airbnb.
Starlet alikufia kwa Airbnb. But huyu jamaa sasa venye walianza kumtrack walimpata hospitali.
Oh, wakatrack huyo jamaa mwenye alikuwa na Starlet.
Wakamtrack na wakampata Mbagathi Hospital akiwa pia yeye ako na kisu ya mguu. Yeah.
So what do you think, walivamiwa ama walikuwa wana fight Starlet na huyo John?
Ndio najaribu kufikiria, sijui kama walivamiwa, but unajua CCTV cameras zinaonyeshana kuwa walionekana wao wawili wakiingia, Starlet Wahu akiwa na ka dress ka very very short dress. Yani alikuwa amevaa vizuri. Guys, wenye mjui huyu msichana ni socialite fulani hivi. Ukienda pale Instagram utamuona ni socialite fulani, ni mtu mwenye anajulikana. Brother yake ni
Pastor Kanyari.
Yeah, Pastor Victor Kanyari. So hakuna mtu anajua ama walivamiwa. Kwa sasa huyu jamaa venye anaonekana akiwa na hiyo kisu ya mguu, hakuna mtu anajua what happened. Na for me najiuliza kama maybe ni kuvamiwa, unajua huyu jamaa kitu ya kwanza I think maybe ange report kwa police station alafu tena aende hospitali. Sijui maybe kama alikuwa amereport, but sasa the DCI hawajasema kuwa alienda kureport kwanza alafu aende hospitali, because mnajua tu mambo ya serikali inakuanga hivyo, in case of anything watu wengi huwa wanakimbilia police station ndio una report alafu unaenda nini, unaenda hospitali. So inatatanisha, hatujui kama walivamiwa ama waliuana wao wenyewe, but ujue pale kulikuwa na kisu yenye ilikuwa imeachwa pale ikiwa na damu.
Nimepitia pitia comments nikaona watu wakisema ni kwa nini aliweza kuzikwa within 48 hours. Wengine wanasema yani watu wanaongea mambo mingi, Lucy. Watu wanasema hata Pastor Kanyari sijui. Yani watu wanasema, watu wanaongea story mingi mingi sana. By the way guys, Starlet Wahu, she was only 24 years.
4 years.
She was only 24 years.
Imagine. Na huyo mwanaume na yeye ako na 30 years. Kwa hivyo they are so so young.
They are very young.
They are very very young.
So Lucy, nikuulize. So that whatever that young man, he is in critical conditions in such a way he can't explain what happened.
Yeah. Yeah. No, ako sawa 'cause mi nimemuona pale kwa kitanda ya hospitali, yani ana move. But unajua tu paja yake tu ndio imedungwa. Kwa hivyo I don't think haezi kuongea, kuongea anaweza 'cause hata nilikuwa nasikia conversation yake pale na daktari. So I think maybe ata explain kitu yenye ili happen, maybe kama walivamiwa, kuna maybe watu wenye walikuwa wameplan. But sasa tena najiuliza mambo mingi sana, as in huyu Starlet Wahu, kitu ya kwanza alikuwa na vyenye walienda na huyu jamaa, alichukua HIV kit, naona, na CD.
CD na pombe.
Na kulikuwa na pombe. Does it mean huyu mwanaume maybe walipatana mara ya kwanza, unaona? Does it mean ilikuwa biashara? Because I think maybe ni kama ilikuwa biashara, unaona?
By the way, nimeona kwa comment section pia.
Yeah, ilikuwa ni biashara walikuwa nayo or ni nini ilikuwa inaendelea? So yani ni kitu yenye inatatanisha watu wangu, but for me kitu yenye najiuliza, hizi Airbnbs hakuna venye kunaweza zinaweza like,
They are very secured because wanasema si zinakuanga na CCTV. And again nimeona by the way watu kwa comment section wanasema nini hizo nyumba zinakuanga na tumeshetani tu fulani.
lakini CCTV ziko nje.
Sio mara ya kwanza kukufia kwa Airbnb.
Lakini pia nilikuwa nauliza, unaona hizi bells zinaitwa aje kama zenye zinaekangwa kwa nyumba?
Emergency.
Yeah, emergency bell.
Hizi za emergency.
In case of anything, hao watu wanafaa wakuwe wanaweka hizo bells. Mtu anaweza jaribu cause unaona huyu msichana anaonekana alistruggle sana cause unajua alipatikana kwa mlango. Yani damu ilikuwa imenini kila mahali. That means maybe alikuwa anajivuruta atoke atafute usaidizi. Unaona? Maybe kama ungekuwa na emergency bell na ikuwa at least iko mahali maybe kama hapo kwa meza ya bedroom ama nini, maybe angejaribu kuiguza, unaona, na maybe life yake
Ingekuwa rescued.
ingekuwa rescued.
Na vile ni karembo.
Ah, huyo msichana si ni mrembo?
Huyu mtoto si ako na pesa, Lucy.
Hmm? Huyo msichana ni mrembo.
Guy.
Sasa hata nashindwa ni nini ilisababisha.
Yani guys, by the way, let me tell you something. Life is very short.
Yeah.
Unaona vile Lucy tumekuja huku Mombasa tu. Unaenda tu kwa mahali, hujui kama unaenda kupatana na kifo.
Yeah. Okay. Sure.
Imagine niambie watu wao wanasikia aje.
It's really, really sad akina.
Maybe yeye kwao ndio alikuwa nini breadwinner.
Aha.
Mara watu wanasema ni kama hao watu wako kwa Illuminati. Yaani watu wanaongea mambo mingi.
Guy, watu nao lazima waongee.
Si unajua mtu akikufa mambo inaongeangwa mingi sana.
Yeah. Watu kwanza wanajiuliza mbona sasa ikakuwa like anazikwa haraka haraka hivyo, unaona?
Watu wanauliza mbona alikuwa anazikwa haraka haraka hivyo.
So yani ni kitu yenye inatatanisha, yani ukajaribu kufikiria.
Alafu ni kwa nini ametrend hivyo? Ametrend.
Lazima atrend. Unajua sasa huyu msichana, kitu ya kwanza ni socialite. Kitu ya pili, Pastor Kanyari ni mtu anajulikana sana. Unaona? Na bibi yake mwenye alikuwa first wife ni mtu anaitwa Betty Bayo. Na Betty Bayo pia yeye anajulikana sana. Unaona? So lazima atrend, unaona? Na kitu ingine sasa ni ile tena amekufia wapi?
Kwa Airbnb.
Kwa Airbnb. Alafu ni msichana mrembo.
Guy, guy, guy.
So lazima atrend. So
Lakini huyo msichana ako na pesa, Lucy.
ako na pesa. Hata ukiangalia kwa nini zake, huyo msichana ako sawa. Ako sawa. So guys,
Mi nashindwa alikuwa anaenda sasa wapi? Alikuwa na ni nini? Ni nini?
nini alikuwa anaenda kutafuta for sure?
Na huyo mtu ako na manyumba zake.
Imagine, alikuwa anaenda kutafuta nini? This life, watu wangu.
Yaani kifo inaweza toka from nowhere.
Inaweza, but sometimes mi naonanga kama kifo ya mtu yani inakuanga tu iko predicted.
Hmm?
Kwa sasa huyu ukifikiria, mimi nafikiria maybe kama ni biashara ilikuwa pale. Hakukuwa na ile kitu yani ile dhamira. Unaona? Cause mimi nikiona alikuwa amebeba nini? Alikuwa amebeba condoms. Alikuwa amebeba hizi nini za kupima.
HIV kit.
Unaona? Unaona watu wengi huwa kama maybe ni yao ni nini kwenda na mtu, unapatanga sana sana mtu anabeba condom na hiyo inaishia hapo. Najaribu kujiuliza ama huyu jamaa maybe alikuwa anataka wakulane nyama kwa nyama. Maybe ndio ilisababisha.
Ama maybe huyo jamaa, if at all ni huyo jamaa muhusika.
Unaona?
Lakini si unajua sasa sio yeye juu muhusika si ameshikwa. John
John si ni huyo jamaa sasa mwenye alikuwa na yeye kwa nini?
ndiye yeye suspect.
Si ndio the main suspect.
Mwenye unasema amedungwa kosi.
Si ni yeye ndio main suspect, huo jamaa mwenye walikuwa na yeye ndio alipatikana hosi.
Oh, lakini haijamaanisha kwamba ni yeye walinini.
Haijamaanisha ni yeye, but sasa ni ile kujiuliza maswali, unaona?
Oh.
Najaribu kujiuliza maybe inaweza kuwa wali fight juu ya hiyo, unaona?
Ama mimi according to me, mimi naona ni kama huyo jamaa alikuwa positive na alikuwa anataka kumrape huyu na yeye huyu ni mjanja akabeba CD.
Si ndio nafikiria. Yeah.
Ah, sio CD, HIV kit.
HIV, yeah.
So ni kama alikuwa anamwambia kama unataka tufanye hivi, we lazima tupime. Na yeye akamwambia atupimi, tukulane hivyo.
Yeah. Maybe fight ikatoka hapo.
Fight ikatoka hapo.
Unaona? But ujue CD moja ilikuwa used. Kwa hivyo alikuwa ashatumia moja. So you never know kama maybe huyu jamaa. But unajua hizo nini zilikuwa walikuwa wametumia hizo HIV kits kulingana na the DCI, but wote walikuwa sawa.
Lucy, oh, wote walikuwa sawa.
Unaona? Wote walikuwa sawa. But sasa shida ni unajua watu wengine wanaogopa, like hata mkipima leo, mi hata saa hizi tukipima na mtu saa hizi sitaamini.
Oh. By the way ni ukweli.
Unaona, maybe nitagoja time nyingine tupime, cause unajua saa hizi inasemekana kuwa ukipima ukinini HIV saa hizi kama mtu amemeza dawa, tuseme mi leo nimeze dawa, haita reflect, unaona?
Haita reflect.
So maybe you never know ama hiyo ndio kitu yenye ilianzisha. Yeah, so guys, it's a very very sad news. Hey, wasichana,
Inaonekana Starlet Wahu kwa hiyo nyumba amekionea cha mtema kuni.
si ndio hivyo? Si ndio hivyo?
Ameteseka.
Au msichana ameteseka. Ukiangalia hiyo nyumba venye inakaa, damu kila mahali, kila mahali.
Lucy, wacha nikwambie, unadungwa kisu ya kwanza, we unaona kama ni mchezo. Unajaribu kujinini, kujidefend.
Yani hata imagine.
Unapata hauwezi kabisa kabisa. Unauliza, oh my God, please rescue me.
Yeah. Yeah.
Naomba tu nisaidie. Unasikia tu unakufa, unakufa Lucy.
Unakufa, yani hata uamini ni wewe.
Unakufa cha ukweli, ushaota Lucy ukiwa una dance na malaika ama maybe umeenda kwa moto.
Yeah.
Unajua that is what happened ukikufa. Ni either uende kwa Mungu ama uende kwa shetani.
Yeah. Yeah, sure.
Yaani unajipata tu mahali ukinini. Yaani life is very short manze.
It's very, very short. It's very, very short.
Kitu kidogo tu hivi juu ya tamaa inafanya ukufe. By the way guys, wacheni tamaa.
Imagine.
Watu wawache tamaa. Na watu let us be very hard working.
Yeah, sure.
To my fellow ladies, try to be hard working ladies.
Yeah.
Mimi ndio maana huwa na respect all ladies in Gulf countries. Kwa nini? Kwa sababu huwa wanajituma. Hawapendi hizi. Like mimi huwa nauliza malaya. Malaya, mtu aende achukue malaya pale Koinange, aende amuambukize ukimwi, alafu amuue hapo, ni nani ata nini? Si huyo mtu obvious atatoka tu, si ni biz.
Ukweli.
Atatoka tu na hakuna mtu atamuuliza. Yaani kazi zingine ni za kurisk.
Sure.
Na ndio maana hata unaonanga hata kama maandiko inasema Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Kuna kazi zingine Mungu huwa abariki.
Sure.
Kama hizo za umalaya, unafanya umalaya lakini haitawahi kukusaidia. Unaweza hata somesha watoto na pesa ya umalaya lakini hawatawahi kukusaidia.
Sure.
Hata hawatawahi jisaidia wenyewe. So guys, let us manzi try to be very careful with what we are doing. Hiyo kifo ya Starlet Wahu imeuma kila mtu.
Haki.
Alafu unaona yeye ni sister ya nani? Ni sister ya pastor.
Yeah,
So hata yani pastor ametrade pia yeye. Ametrade kwa nini? Kwa sababu sister yake amepatikana kwa Airbnb.
yeah,
Obvious hizo ni vitu za kufanyia umalaya zingine. Unapatikana yani hata sijui niseme nini.
Yeah, so guys, let us be very careful watu wenye unatoka na wao. Usitoke tu na mtu kuzi ati unaenda na yeye, especially kwenda na yeye private places, unaona?
Watu wengi, hata mtu anaweza kuwa ametumwa, you never know. Mtu anaweza kuwa ametumwa na adui yako, anakuja anakutongoza, alafu after that unaona unajipata kwa kitu kama hiyo.
Akuwa amelipwa.
It's a very very sad story kuona msichana kama huyo, msichana mrembo hivyo akikufa tu hivi bure, unaona. So guys, mi kitu yenye naweza sema ni tukue very careful na tutangulize Mungu mbele, 'cause mambo zingine yani ni uchungu, ni uchungu sana. So guys, achani tuachie hapo and thank you so much for watching. We really love you and see you in the next video.
Yeah, so guys, thank you so much for your support. We don't take it for granted. Kindly subscribe to Jackson 254 TV. Just subscribe to TNC Kenya and also subscribe to the Ivano TV, guys. We love you so much and we don't take your support for granted.
Yeah guys, much love, bye bye.
Bye bye.